Wazee ndio tunahubiri Injili. Wazee ndio tunahubiri Injili. Na Injili inayohubiriwa na wazee haitiwitiwi maji na chumvi na nini, inakuwa imenyoka, mstari ulionyoka, maana ni Injili inayohubiriwa na wazee katika jina la Yesu. Amen. Injili ya vijana siku hizi, mara mnataka kutuuzia maji, mara mnataka kutuuzia mafuta, mara mnatulisha keki. Vijana namna gani? Namna gani vijana? Injili haiko hivyo. Injili ya Yesu imenyoka. Kwa jina la Yesu pokea uzima, na watu wanapokea uzima. Hiyo ndio injili tunayoijua wazee. Na ndio maana shetani akaona wivu kwa wazee, akasema wazee hawa ndio wanajifanya wanamjua jua Yesu wa kweli hawa. Sasa tuwaondoe hao wazee, tuwaache vijana ambao wanahubiri injili huku suruali ya mlegezo. Tuwaache vijana wanaohubiri injili huku wamenyoa mapanki. Tuwaache wadada ambao wanahubiri injili huku wamevaa vimini, huku wamevaa masuruali. Hiyo injili feki hii. Iko injili ya wazee. Iko injili ya wazee. Yaani namwomba Bwana Yesu aendelee kunitia nguvu hivi hivi na uzee wangu ni wahubiri vijana injili ya kweli. Amen. Amen. Hayo yalikuwa ni matangazo ya wanadamu, na matangazo haya yalishinikizwa na nguvu za kuzimu, na ndivyo ilivyo mpaka leo. Oh, wazee kimbieni, nendeni mkachanjwe. Mimi nimechanjwa kwa jina la Yesu. Nimechanjia jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Wala hakuna jina lingine litupasalo sisi kuokolewa kwalo isipokuwa jina la nani? Jina la nani? Hilo linatosha katika jina la Yesu. Hilo linatosha. Na awaye yeyote akija akikutana na jina la Yesu original, lazima asujudu na kupiga magoti. Maana maandiko yanasema kwamba kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kuwa Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Korona itapiga goti kwa Yesu. Mauti inapiga goti kwa Yesu. Mapepo na wachawi na waganga wanapiga goti kwa Yesu. Magonjwa yanapiga goti kwa Yesu. Hilo ni jina lililo juu ya majina yote. Amen. Wala hakuna neno gumu lolote nisiloliweza. Wala hakuna neno gumu lolote nisiloliweza. Yeye anaweza kuponya korona. Yeye anaweza kuponya ukimwi. Yeye anaponya kansa. Yeye anaponya magonjwa ambayo wanadamu hawawezi, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Lakini sio hilo tu. Usikate tamaa kwa sababu umri umekwenda ukaanza kucheka moyoni kwa kutokuamini kama Sara alivyokuwa amecheka moyoni. Lazima ujue ya kwamba tumemwamini Kristo Yesu ambaye kwake hakuna neno gumu lolote asiloliweza. Wewe mwanamke ambaye hujapata mtoto, mimi nakwambia usihesabu miaka. Muangalie Yesu aliyesema hakuna neno gumu lolote asiloliweza. Anaweza kukupa mtoto kama jinsi ambavyo alimpa mtoto Sara, ambaye kawaida ya wanawake kwake ilikuwa imekoma, akapata mimba, akamzaa mtoto, na mtoto huyo kuwa kawaida akawa mtoto Isaka, mtoto wa kipekee aliyebarikiwa na Bwana katika jina la Yesu. Unamkumbuka Elisabeti ndani ya Biblia na mume wake Zakaria. Biblia inasema kwamba watu hawa walikuwa ni wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea mbele katika imani pasipokuwa na shida wala tatizo lolote. Na ilipofika wakati Elisabeti akapata mimba, yule ambaye alikuwa anasema kwamba ni tasa, ni tasa, ni tasa. Oh, wakati mwingine Mungu anavyokuacha hivyo, huyo mtoto anayekwenda kuzaliwa sio mtoto wa kawaida, sio mtoto wa kawaida. Elisabeti akazaa, yule mtoto akamwita Yohana. Ndio tunasikia habari za Yohana Mbatizaji.
Yohana Mbatizaji alizaliwa na Elizabeti ambaye alikuwa hana mwana, akazaliwa mtoto ambaye alikuja kuwa na upako wa kimungu akimtangulia Yesu na kuitengeneza njia yake Yesu isiyokuwa ya kawaida katika jina la Yesu. Oh, unakuja kuzaa mtoto na mtoto huyu atakuja kuwa mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu aliye hai. Mpigie makofi Yesu.